SAIDO pamoja na Dickson AMBUNDO. Ni kweli wachezaji hawa coach Nabi ameamua kuwasimamisha kwa wiki hii.
Kwanza maybe ni ukweli kuna match fixing kwenye mpira wetu, kwa sababu kama hakuna match fixing unanyang'anya watu simu za nini? Mimi kama ningekuwa mchezaji huwezi kuninyang'anya simu yangu, kwa sababu ili mimi nicheze vizuri, niwe katika akili yangu sawa sawa, lazima niwe na mawasiliano na familia yangu kila siku. Lazima kama mama yangu angekuwa hai lazima nizungumze naye, kama nimeoa mwanangu wa kiume lazima nizungumze naye, marafiki zangu wale ambao wananipa motivation.
Mwanao, mkeo.
So siwezi kuwa professional player na wewe huwezi kuniamini mimi kumiliki simu yangu, kitu ambacho ni personal. Unajua simu katika hali ya kawaida wewe hata mpenzi wako hapaswi kukunyang'anya au kushika simu yako bila ridhaa yako, kwa sababu ile ni kitu personal.
Kukishika, yes. Bila ridhaa yako.
Sawa, kuna vitu havimuhusu mle na moja kati ya vitu ambavyo Waafrika au Watanzania tunapaswa kuheshimu ni mipaka, yani ile mistari ya privacy, kwamba bana, inawezekana mimi na wewe Latifa ni wapenzi, lakini simu yako yako, simu yangu yangu.
Nikitaka kushika yako nipate ridhaa yako.
Lazima niheshimu kwamba kuna muda wewe umeniambia bana, sasa hivi leo girls night out nipo na washikaji zangu, kwa hiyo please, na mimi nimekwambia leo bwana naenda na kina Tiga na kuangalia mpira. So unajiuliza watu wananyang'anywa simu. Asukile aliongea maneno ile siku akaambiwa ayafafanue, mnanyang'anya watu simu kwa nini? It means kuna match fixing, na hizo match fixing kwa sababu you the big boys ndo zinazowahusu sana, na ndio maana you suspect each other namna hii.
Yes.
Lakini pia tuwageukie wachezaji nao, just one more moment, tuwageukie wachezaji nao.
Sawa. Yeah.
It means hawa wachezaji wetu pamoja na hii professionalism tunaoiimba kwao, it means they are not professionals, it means hawaaminiki, it means ni watu ambao wananunulika. Kwa sababu kwa nini magazeti ya ripoti ulinzi mkali? Maana Tanzania tunajua kwamba Tanzania sio Darfur, tunajua Tanzania sio Ukraine wala Russia. Kwa maana hiyo unaposema ulinzi, ndio zipo rabsha za sijui panyarodi and what not, lakini unaposema ulinzi na habari za simu,
Na kununulika, Jeff, kununulika ni kwamba ni tamaa au kwamba pesa unayonipatia haikidhi mahitaji yangu.
Umeraise issue nyingine. Maana yake kama mimi na timu yangu nalipa wachezaji mishahara premium kabisa na posho sikosi, kwa nini niogope kwamba kuna mtu? Maana yake kama wewe Latifa, wewe kwenye timu unalipa mshahara milioni 2, umeahidiwa posho bwana, hii mechi mkishinda kuna milioni 50 unapewa.
Sawa.
Huna deni sijui la ubingwa wa mwaka juzi, sijui kuna hela fulani sijui uliambiwa utatumiwa ya kutolea, sijui haijatumwa. Kama unajiamini unawalipa watu, huwezi kuwa na hofu.
Sawa, Jeff. Sawa.